Hizi ni habari za uchumi, karibu sana. Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent BASHUNGWA yeye ameuagiza uongozi wa kiwanda cha Kagera Tea Company Limited kinachojihusisha na uchakataji na utengenezaji majani ya chai kulipa madeni ambayo wanadaiwa na wakulima wa zao la chai pamoja na mishahara ya wafanyakazi zaidi ya shilingi milioni 140 kabla ya tarehe 31 Disemba mwaka huu. Benson Eustace kutoka Kagera yeye ana taarifa ambayo inasoma kwako na Asia Matola.
Maamuzi hayo ya waziri wa viwanda na biashara yamekuja baada ya kutembelea baadhi ya mashamba ya wakulima na kuongea na wakulima hao, ambapo wameeleza kuwa licha ya kutopewa pembejeo pamoja na viuatilifu, mpaka sasa hawajalipwa malipo yao ya miezi 2.
Toka alipowekeza tulitakiwa tuwe na mkataba naye. Mkataba huu mpaka sasa hivi haujawahi kusainiwa. Imekuwa vurugu, bodi ya chai, wakala wa wakulima wa chai, na baada ya kudai huo mkataba ndio zikaanza hizi vurugu.
Mi mwezi wa 9 mtoto, mwezi wa 11 mtoto wangu alifanya mtihani akiwa nje, alikuwa kwenye shule ya boarding. Alifanya mtihani akiwa nje kwa sababu ya malipo, kwa sababu ya kushuka chai.
Kwanza ana magari ya kuja kusomba chai kule tunakopimia chai kwenye mashamba yetu, na anaposhindwa kuja kuchukua hayo majani ya chai mabichi ya kilalapo, kesho asubuhi anakuja anasema chai imeharibika. Nani mwenye kubeba hizo nani gharama?
Akitoa taarifa ya uzalishaji wa chai katika kiwanda hicho, meneja wa kiwanda amekiri kuwepo kwa madai hayo ya wakulima ambao hawajalipwa fedha za miezi 2 pamoja na wafanyakazi ambao hawajalipwa mishahara ya miezi 3, na kusema kuwa hii imetokana na kushuka kwa bei ya chai na kuongezeka kwa gharama za uendeshaji wa kiwanda.
Mishahara ya wafanyakazi mwezi Septemba milioni 29,449,000, Oktoba milioni 38 na 24,722, mwezi Novemba ni milioni 39,121,000. Mategemeo yetu ni kulipa madai haya yote mwezi huu wa Disemba.
Mishahara ya wafanyakazi jumla shilingi ngapi?
Jumla ni milioni moja na milioni moja na nane. Milioni 108. Milioni 108.
Kufuatia madai hayo ya wakulima pamoja na wafanyakazi, waziri wa viwanda na biashara akatoa neno.
Mimi ni waombe, meneja hapa amejikomiti kufika tarehe 31 mwezi wa 12 madeni yenu ya mwezi wa 10 na 11 yatakuwa yamelipwa, ili tutakapoanza mwaka, ndugu zangu, mimi ni komiti kutoka kwenu mbele ya mzee Yahya, kuanzia Januari mimi kiwanda nitakuwa nakifuatilia kila mwezi.
Kutokana na kusuasua kwa kilimo cha chai kumepelekea kushuka kwa uzalishaji, hivyo waziri amemwagiza mkurugenzi wa bodi ya chai nchini kufanya ziara mkoani Kagera na kuongea na wakulima wa chai ili kuweza kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili wakulima waweze kuendelea na ulimaji wa zao hilo.
Mimi nimefikia tamati, lakini tamati yangu hii ni kutoa nafasi au fursa kwa Fatuma Alkwata ili aweze kuendelea na habari za viwanjani na kisha akamilisha habari usiku huu wa leo. Mimi nakutakia usiku mwema.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.